Hii, ndugu waandishi wa habari, tunao wakuu wa mikoa kutoka kwenye majiji, mikoa yenye majiji, lakini pia tuna makatibu tawala wanaotoka kwenye mikoa yenye majiji, tuna wakurugenzi wa majiji, lakini pia ipo mikoa ambayo manispaa ambazo zinaelekea kuwa majiji na wenyewe tumewakaribisha. Tumeona tuwalete waje hapa Dodoma tufanye utalii wa kujifunza. Na hii inatokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aliyoyatoa Septemba 13 mwaka jana. Serikali ya awamu ya sita anayoiongoza inatambua sekta ya machinga kama sekta rasmi na akaelekeza ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa maana wakuu wa mikoa yote nchini, kuhakikisha utaratibu wa kuwapanga machinga katika miji yetu unafanyika kwa njia ambayo ni ya amani, unafanyika kwa njia ambayo haina taharuki, lakini pia kuwapanga kwao kunazingatia uhalisia wa mahitaji yao ya biashara. Kwa hiyo badala ya kwenda nje kuangalia best practice, sisi tunajivunia kwamba hapa hapa nchini kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ndani ya wakuu wa mikoa zimekuwepo tafsiri sahihi za namna ya kulifanya hili jambo. Tunajivunia na tunamshukuru Rais kwa kutuamini. Mnaona saiti hii hapa ambayo tupo, tunakuja kuleta kitu kipya ambacho hakijawahi kutokea hapa Tanzania. Eneo la machinga anakofanyia biashara inakuwa ni mall, hata watalii kutoka maeneo mengine ya Afrika watakuja kujifunzia hapa Tanzania kwa vision nzuri ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumpongeza Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Dodoma, pamoja na timu yake kwa tafsiri ambayo wameifanya ya namna ya kudesign mazingira ya miundombinu ya machinga mpaka ikapelekea wakuu wa mikoa kutoka maeneo mengine, na niwapongeze wakuu wa mikoa wote kwenye hili zoezi. Kila mmoja amefanya zoezi hili kulingana na mazingira ya mkoa husika, lakini bado tuna nafasi kubwa ya kufanya maboresho kwa namna ambavyo tunaendelea kuwapanga wamachinga, na ndiyo hiyo imepelekea niwaalike wakuu wa mikoa wenye majiji na manispaa baadhi waje hapa tujifunze wenzetu hapa Dodoma walivyofanya, alafu twende tukaboreshe zoezi la upangaji wa machinga katika mikoa yetu.